Mbona wewe hujafa? Ishi afu vipi?
Haya, mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye hajafikia vigezo vyangu.
Kwa nini usifocus na mambo yako, shughulika na ya watu? Hi guys, habari zenu? It's Sisters Podcast again. Uko na Zulekha pamoja na Okay, leo tutazungumzia vitu ambavyo jamii ina normalize.
Yusra.
Yani think that society yani inachukulia kawaida, yani as normal why they shouldn't be normal.
Na sio vya kawaida.
Yes, Dada Yusa, tell me, vitu gani ambavyo unaona jamii kama inachukulia kawaida lakini sio kawaida?
Kwangu mimi sijaolewa, lakini kutokana na vitu ninavyoviona kwenye jamii au watu wangu wa karibu, mfano watu wanachukulia kawaida kuteseka kwenye ndoa, wana normalize kama mfano labda vumilia mwanangu, ukitoka nje utaaibika. Yaani mtu anawaza labda nikitoka nje jamii itanichukuliaje, au labda nikionekana niliachika mimi ndo nitaonekana nina tabia mbaya. Unakuta mtu anapitia vitu vigumu kwenye ndoa, vitu vigumu kiasi kwamba ujue ukiwa na stress tu hata sura inakosa nuru, unashindwa kufanya kazi, unashindwa nini, unateseka, lakini ile tu jamii itanionaje, labda
Exactly. Kuna watu wanapenda the title of being mke wa mtu, girlfriend wa mtu, au yale mazoea na yule mtu fulani. Alafu unajua hiyo inakuwaga wengi sana sana wanakuwaga na attachment issues. Yaani so ile title ya kuonekana labda mimi ni mke wa mtu, wengi wanakuwa na attachment issues. Unakuta yule mtu ambaye yuko naye amemmanipulate to an extent, yule anaona kama I can't survive without him, au anaanza kumuona big deal kwa sababu yuko around that cycle.
Big deal.
Meanwhile huku nje kuna maisha mengine na ni wa kawaida, sio kama unavyomuona wewe. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanaogopa.
Au unakuta nikiondoka watoto wangu wataishije, acha tu nivumilie kwa ajili ya wanangu niteseke. Riski inakufuata
Riski anayetoa ni Mwenyezi Mungu kwanza,
popote. Yaani inawezekana wewe uko pale, mume wako anapewa riziki zako, yaani zinapitia mikononi kwa mume wako, lakini kadri siku utakayoondoka riziki zako pia utaondoka nazo.
kupitia wewe.
Kwa hiyo haijalishi kwamba sijui watoto wangu wataishije. Mwenyezi Mungu anachukia talaka, lakini pia Mwenyezi Mungu hajamlazimisha mja yoyote kuvumilia mateso. Kama unahisi ni haki yako kudai talaka, dai, kuliko kukaa unavumilia vitu ambavyo pengine vina kuharibu kisaikolojia, unashindwa kufocus na mambo ya msingi, unashindwa kuenda mbele, wewe una stress, unarudi nyuma, unakuja kushtuka umri umeenda. Kwa kama jamii ipunguze pia, labda wazazi wangu nitawatia aibu. Unakuta mzazi anamsisitiza mwanae, usitoke, vumilia mwanangu, huku watu watakuonaje, ndugu zako, usimwangalie mtu.
Na mosi swala la title kwenye ndoa, sana sana wazazi. Wazazi ndo waga wanahofia kuliko hata wewe. Itaonekaje mwanetu kaachika?
Kaachika tena, unakuta mtoto wa kike ndo wazazi wanamlazimisha zaidi, kwa hiyo unakuwa unavumilia vitu.
Itaonekanaje? Jamii yani imenormalize hivyo vitu, of which they are not normal.
Umeshindwa, ondoka, huenda akaja mtu sahihi kwako.
Exactly. Upande wangu kuna kitu waga nakiwaza. I don't think kama ita sound vipi, lakini mimi kwa upande wangu I don't see if it's normal.
Kitu gani?
Kitu ambayo jamii inaona ni normal lakini it's not normal. Umbea.
Umbea kivipi?
Yaani unajua jamii imenormalize umbea, kusemana, taarifa ya mtu kuonekana as tea, unaona? Of which yani ni kawaida kabisa. Yaani sasa hivi
Mfano yani labda kwenye page za udaku nini.
hata tu hivi friends, unaona, unaweza kuta group of friends labda. Yaani huyu labda huyu si group of friends, lakini labda huyu na huyu ndo tuna ukaribu zaidi. Kwa hiyo hawa na hawa wanaweza it's not normal.
Kwa hiyo tunamsema mtu mwingine
Lakini sasa hivi yani gossiping, it has been normal all over worldwide. It's not normal. Kwa sababu gossiping is inaumiza. Yaani yale maneno ambayo unaenda kumsema mtu wewe mwenyewe ukiyasikia, yani kama ni wewe ukiyasikia, yanaumiza sana.
kama ni wewe ndo unayesema.
Alafu sidhani kama kuna dini yoyote ambayo inakubali swala la kugossip. Yaani sio Uislamu, sio Kristo. Kwa hiyo I don't think it's normal, lakini dunia sasa hivi umbea ni kitu cha kawaida sana. Sijui marafiki, Ni familia, yani umbea umbea.
Kusemana, mtu anapata umbea wa mtu fulani anaenda kuzagaza kufanya
Yani anaona stia wakati ule mtu unajua kabisa huyu mtu nikisema hiki kitu akisikia atajisikia vibaya.
akisikia atajisikiaje? Sio sawa, sio sawa.
Kwani
Kama unaweza kwenda kusema umbea ukasema ficha jina langu nisionekane, that means unajua kabisa mtu fulani akijua fulani ndo kasema, sio sawa.
Yule mtu akisikia atajisikia vibaya. It's not normal.
Sema tu tunajaribu kunormalize, lakini sio sawa, hata kidini sio sawa.
Lakini it's not normal. Yeah, gossiping is not, kidini sio nzuri, hata tu ile kiubinadamu, yani mtu yani utoe taarifa za huyu upeleke huku, huyu kasikia ameumia, and you know it's not good.
Yes.
Yani unajua kabisa yale maneno ukiyapeleka kule, akiyasikia mwenyewe atajisikia vibaya. Kwa nini umfanyie hivyo mtu? Yani mimi naonaga I don't think umbea ni swala la kawaida, of which so kuna vitu necessary unajua vya kifamilia utajikuta labda umezungumzia umechangia mada, lakini if it's not necessary sio lazima kuteta.
Lakini yes, yani sio lazima. Moja ya bucket list yangu ya mwaka huu ilikuwa niache kusengenya. Yaani katika kitu ninacho wish nikiache, wallahi, ni kusengenya. Basi tu inatokeaga, yes, inatokeaga tu bahati mbaya, mimi ni binadamu na ghafilika, labda umekutana na umbea, unapewa umbea, unasikia, masikio yameumbiwa kusikia.
That's wise.
Lakini I wish, kitu ambacho na wish niwe kama mdogo wetu na jamani, mdogo wetu wa kike na ni msichana kama sisi, lakini huwezi kumpelekea Najma mada ya kumsengenya mtu akajibu, hajibu.
Mwenzangu. Na amenyooka.
Yaani yeye hatakagi kusengenya. Tuongelee story tu za kawaida za maisha, au kama tunamwongelea mtu tumuongelee kitu ambacho tunamsifia, tunamfanya nini, lakini hatojisikia vibaya, atajisikia vizuri.
Yani hata akisikia hatojisikia vibaya.
Lakini usije na mada jamani, nyumbani hata mkiwa mnasengenya wote, Najma hajibu. Mtakula mwanzo mwisho, ataondoka zake kama mna mada ya kusengenya, hajibu. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye waga anani-inspire.
Mi mwenyewe I wish to get there.
Yes, ni mtu ambaye anani-inspire. Natamani yani niache kusengenya.
Tunajikumbusha we are all not perfect.
Yes.
Tunasema tu ni kitu ambacho sio kawaida, japokuwa sisi jamii tunaona kawaida. Hamna mtu aliyo perfect hapa. Swala la umbea wote we all know that we are not perfect, lakini kama yani tujitahidi, kuna kukafika, if it's not necessary achana nayo.
Kuna kughafilika ila tuna achana nayo
Au mtu anakuletea madhaifu ya mtu mwingine, mwambie tu Mwenyezi Mungu amsaidie abadilike. Yani that's all you're supposed to comment. Sio na wewe unaanza tena yani amefanya hivi, yani he, yani wewe, yani, that's not good. Sio vizuri. Sio vizuri. Yani inatengeneza energy fulani hivi, yani kwa nini usifocus na mambo yako, shughulika na ya watu? Tabia mbaya. Kitu kingine ambacho naona kama vile jamii na normalize and it's not normal ni kutokuheshimu mipaka. Unaona kwa mfano me and you we are sisters, unaona, despite the bond that we have, lakini lazima kuwa kuna boundaries pia.
na mipaka.
Yes. Yani lazima tuwe na mahusiano ya kuheshimiana na mipaka. Kuna vitu ambavyo mimi hata kama wewe ni dadangu, ni mdogo wangu, unaona, najua kabisa hivi vitu Yusra hapendi natakasika, despite hata kama ikija kwa utani, unaona, najua kabisa itamkera, kwa hiyo I should stop. Lakini jamii ishafanya kama vile ni kitu cha kawaida. People don't respect boundaries, unaona. Tena sana sana kwenye hii sisters boundaries kwa inatokeaga sana sana kwa wadogo ambao wakubwa wanafanya wadogo, yani they make them feel small and it's normal. Labda kwa sababu wewe ni mdogo, unajua nini, utaniambia nini, umeelewa?
Achana tu na hiyo jamii. Mimi kwenye jamii kitu watu wanachoniudhigi.
Au unakutana na mtu mzima just because amekuzidi umri, anaona kama ana authority ya kukuuliza, we mbona sasa hivi una mtoto?
Mbona hujaolewa?
Madam, mbona we hujafa?
Eti mbona wewe una miaka labda 3 kwenye ndoa hujazaa mpaka leo?
Hey. Hey.
Au we mbona uolewi? Jitahidi uolewe, wenzako wameolewa. Hichi kitu sikipendi kwa sababu ndoa ni risk jamani, kama ilivyokuwa risk nyingine. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kujipangia mtu fulani anioe. Je, haya, sawa, wapo wanaokuja, lakini unakuta sio sahihi kwangu au hajafikia vigezo vyangu.
Hey, yani you can't just lower your standard just because the society says this. Alafu in fact mimi waga nasema kitu kimoja. Hivi kuna maisha mafupi kama maisha ya duniani? Mtu aloishi sana sana kaishi labda miaka 80. Kuna mtu ambaye alishia kuzikwa na huyo mume mtoto, au huyo muuliza kwa nini hujajenga mpaka leo alishia kuzikwa nani sorry, alishia kuzikwa na hiyo nyumba yake.
Yaani mimi
Hapana.
sipendi watu yani kunormalize vitu. Unamwambia tu mtu, yani unajisikia kumuuliza kitu ambacho pengine yeye mwenyewe hakipendi, kinamtesa.
Mtu hajazaa, unamuuliza kwa nini huzai mpaka sasa hivi?
Au ashapata katoto kamoja unakaambia ongeza wa pili.
Hajapenda, hiyo ni riziki yeye. Ongeza mwingine bwana, huyo ameshakuwa, mumtafutie mwenzie. Mwenyezi Mungu hajataka huyo mtu, yeye atafanyaje?
Alafu sasa shida pia hujui behind the scene. Hujui yule mtu anapitia nini. Hujui plans za watu. Wewe unafika tu eti mbona hujazaa? Mbona uongeza huyu mtoto wa kwanza kutosha, ongeza wa pili? Mbona wa pili wote wa kike, ongeza wa kiume?
Wa kiume.
Tena watu jamani, wa mama watu wazima jamani, wana hii tabia.
Hicho ni kitu kibaya. Hicho ni kibaya.
Yaani kwa sababu anakuzidi anahisi kama vile anaweza kuprovoke.
Au wewe mfano mtu sawa, kwa mfano kama mimi si msichana, mtu ananiona umri unaenda, labda anahisi aka katakuwa kana mambo mengi, mbona akajaolewa? Riziki sijapata, eti mimi nitaparamia watu nioe, jamani nioeni. Sijapata mtu ambaye sahihi, mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye hajafikia vigezo vyangu ninavyovitaka. Ndio maana hata katika Uislamu kuna vigezo vya mtu kuwa mke au mume. Kwa hiyo hata mimi pia nina vigezo vyangu na mume anayekuja uzuri, dini, kabila, sijui nini hivyo.
Kigezo cha kwanza ni uzuri, dini, nasaba, na mali.
Kwa hiyo sasa mwanaume mwenyewe paka na mali ziwe nyingi.
Na mali. Mali.
Ona hata mwanaume akija kukufuata wewe anataka kuoa, ina maana wewe ni kigezo chake, ni katika vigezo vyake, ndio maana umemvutia.
Sasa na mimi ni kigezo changu.
Na mimi katika vigezo vyangu labda
Yaani kwa nini mimi unipe chance? Yaani mimi binafsi wewe umenipenda sawa, mimi nimekupenda. Yaani mimi sina choice, yaani mimi sina uhuru wa kuchagua ninachokitaka. No, kuta labda mtu just because amekuzidi umri, unaona, anahisi kama ana authority ya yeye kukuprovoke wewe. Tena anakuprovoke yani in sugarcoating kwamba eti nakupa ushauri. Why are you doing that? Yani, why don't you respect the boundaries? Hata kama umenizidi umri, wewe si ni shangazi, sijui ni nani, ni unahisi kama unaweza kunishauri. Hebu nishauri kwa vitu ambavyo they are within limits. Kama wewe unaona mimi nimefikia mpaka huu umri, sijajaliwa hiyo ndoa au sijajaliwa huyo mtoto, there is a reason behind, of which the reason iko out of my control. Mimi siwezi nika control, that's beyond me. Mi nifanye nini? Niamke nikachague mme sokoni? Niamke niende nikatafute mtoto, nikaibe mtoto? No. Ina maana hilo ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe, hajapanga na hajaamua. Umenielewa? Ndio maana tunarudi kwenye swala zima la kadari. Wewe hapo ulipo Mwenyezi Mungu anajua Yusa utaolewa lini, utazaa lini, utazaa na nani, watoto wangapi.
Kweli.
Sasa kwa nini jamii ikupe pressure? Kwa nini watu wako wakupe pressure?
Usinipe pressure.
In fact kitu kingine
Na Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumdhulumu mtu.
hawezi.
Yaani ukiona hujapewa kitu hiki, Mwenyezi Mungu kuna badali yake.
Yaani whatever it is amepewa. Kama kuna huyo rafiki yangu mmoja ilikuwaga ni birthday yake, ilikuwa ni mwaka jana, si I think nilishakwambia story.
Ya mwaka jana.
Si nilishakwambia story? Ngoja tuongee tena kwa faida ya watazamaji. Ilikuwa ni birthday yake. Unaona? Akapost hivyo status nini? Nikamuwish happy birthday dear, oh happy birthday si nini nini hivyo. Akajibu thank you si nini nini. Sasa katika reply zake akajumlisha hivi, na wewe nakuombea dia kwa Mwenyezi Mungu, na wewe akupe watoto sijui ni nini. Jamani, nikasema tumefikaje huku? Si ni birthday yako wewe mwenyewe.
Kutoka birthday mpaka watoto.
Alafu mimi unajua, kwa mfano labda ingekuwa ni birthday yangu mimi, ananiwishi mimi labda happy birthday Zulekha, Mwenyezi Mungu akujalie watoto, it makes sense.
Hiyo imekaa sawa, yeah.
Birthday yako wewe
And by that time ulikuwa kwenye ndoa.
nilikuwa kwenye ndoa exactly.
Ina maana na wewe ni kitu ambacho una wish lakini haijawa riziki. Mwenyezi Mungu hajapanga wakati huo.
Mpaka nikajiuliza hivi, is this person okay? Ina maana yeye haamini katika kadar, unaona? Alafu kitu kingine nikawaza kichwani, nikasema ni kuna kitu hakiko sawa. Unaona, Mwenyezi Mungu hajawahi kumdhulumu mtu as we said earlier. Labda wewe umebarikiwa watoto, lakini mimi nina kitu ambacho wewe huna.
Mwingine atapewa yake. Una
Unaona? Mpaka nikaanza kujiuliza, au mimi nina kitu ambacho wewe huna, unataka ili wote tu, yani wote tujisikie tu katika hali ya kujisikia wote vibaya, unaongelea kuhusu watoto.
win-win.
Kwa sababu mimi na yeye hatujawahi kuongelea masuala ya watoto. Sijawahi kumfuata nikamwambia eti sijui natamani watoto, unaona? Yaani we coming out of blue.
And hata kama ushai kumwambia mtu, unajua unaweza kitu ukawa una wish na kwambia bazuu, baba wewe sasa natamani mtoto, lakini usinikumbushie. Hebu niache mimi ndo nije unishauri, lakini usitumie kama fimbo ya kunichapia kitu ambacho mimi sina, nimenyimwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia, yani Akikunyima kitu fulani atampa mtu mwingine, lakini pia Mwenyezi Mungu akikunyima mtoto atakupa furaha pia, amani yako itakuwa, yani nafsi yako itakuwa na amani, sio kitu ambacho kitakuwa kinakustress.
Kakupa kingine. Mm. Mm.
Maisha mengine utapewa huku, huyu kanyima huku.
Mm. Mm.
Kuna wengine Mwenyezi Mungu kawajalia, mashallah, amewapa kila kitu, lakini pia ana mtihani wake.
Mm. Wengine hata maradhi.
Kwa maradhi, kuna watu wana watoto wana mali lakini ni maradhi.
Eh.
Kuna mwingine ana mtoto lakini watoto ni mtihani wake.
Mm. Na kuna mtihani exactly.
Kuna wengine kwa mwenye hili akosi hili. Cha kuomba tu ni wakati sahihi na subra basi.
Mm. Eh, yani hapa tunarudi kwenye point, yani kwenye point ya boundary. Yani wewe just because you are feeling like saying au unahisi kuna kwenye kitu cha kwenye huyu kwenye maisha ya huyu mtu kuna kitu kinatakiwa hivi, uwe kiwa kinatakiwa hivi.
Sio sawa.
Unasema kwa umepewa authority na nani? Yani wewe una comment kwa yale maisha kwa mpango gani? Mwenyezi Mungu ndo ana mipango ya kila kitu. There is qadar. Ina maana wewe humwamini Mwenyezi Mungu, sasa unalazimisha vile unavyofikiria wewe kichwani juu ya huyu mtu iwe hivyo. Just because labda you a friend, just because juu umemzidi umri. Kwa hiyo jamani, society tujiheshimu, to respect boundaries. Kweli wallahi kitu mioga kinanikwaza sana. Kweli mioga nakwazika, unanicheka? Unanicheka?
Sijacheka kwa ubaya. Mwenyewe tunakutana naye, mbona uelewi wewe? Mimi sikucheki.
Wewe? Yaani nakwazikaga.
Yaani society tujiheshimu.
Eh, ni kweli nakwaza.
Ni kweli.
Na one thing ambacho nashukuru kuhusu mimi about my boundaries, I think nimeset boundaries na kila mtu around me. Yaani mimi mtu aweze akatoka alikotoka, na huyo naye usizani nilimuacha, huyo abase msizani nilimuacha, arudi.
Yeah. Akaja kuishi anakumudu. Hamna, ni vizuri kuset boundaries.
Arudi, ni kweli lazima uset boundaries.
Unaona mfano hata sisi mama yetu alivyotulea.
Hawezi akarudia tena. Eh.
Mimi siwezi nikakurupuka tu nikakwambia kitu, hata kukutukana, hata kama nimekasirika, unless labda tuko kwenye utani.
No. Mm. Mm.
Lakini pia yani tunaheshimiana, yani tumelelewa kikuheshimiana.
Mm. Mm.
Mimi siwezi hata mfano, mimi siwezi kutoka huko nikakwambia ba Zuu na hiki na hiki nimefanya hiki na hiki. Sio, yani ambacho naona natakiwa ni kuheshimu. Wewe ni dada yangu umenizidi.
Mm.
Kuna vitu naongea na shoga yangu siwezi nikakwambia ni dada yangu na kuheshimu.
Exactly.
Kwa ile haya kwamba huyu ni mkubwa wangu atanionaje, sijui nini hivyo, umeona?
Unaona haya. Mm. Mm.
Lakini pia hata hivyo, yani mambo tu ya kijingajinga, kukurupuka, unahisi unamudu mtu, wewe ni dada yangu lakini mimi siwezi kukwambia mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Labda Zuu fanya hivi fanya hivi, ni mipaka yako wewe mwenyewe, unless labda umeamua kunishirikisha nitoe mawazo yangu, lakini kama hujanishirikisha ni maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kama unataka kumshauri mtu, tafuta lugha nzuri ya kumshauri mtu kumfanya asijisikie vibaya.
Ah, umshauri nini?
Labda ni shoga yako, labda ni mtu wako wa karibu.
Ukiomba ushauri ndo toa ushauri. Ah, mi sitaki kabisa hayo mambo. Ukiomba ushauri ndo leta ushauri. Wewe unakurupuka huko unanishauri nini? Sitaki kabisa haya mazoea mashauriano. Mimi waga nachukia, sitaki kabisa mashauriano mimi.
Sitaki mashauriano.
Sitaki kabisa mashauriano.
Kitu kingine ni watu kudharau kazi za watu wengine. Kuna watu wamenormalize kudharau kazi za watu wengine.
Mhm.
Let's say mtu akimuona labda bodaboda anamchukulia poa, au sijui kwa sababu ni bodaboda au sijui nini, au kuna kitu kinanikwaza.
Mm. Mm, just because ni boda boda. Mm. Mm. Mm.
Mfano labda mtu ana scroll Instagram akakutana na page labda nguo nzuri imepostiwa akaipenda, anarudi kwenye page anakutana na mtu mwenye page ana follow labda 120, 121.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anaweza kuahirisha kuchukua kile kitu kwa sababu anamchukulia poa huyu, au tapeli, au yani anaona tu, yani anataka labda akutane na page iliyochangamka ina followers labda 50K ina ngapi.
Mm. Lakini I don't think that's something that's the whole society normalize.
Tunacho ndo kitu
Ni kwamba tu kuna yani kwa kweli ile inaleta trust issues, unaona, ni kweli.
sio sawa.
Sio kwamba sio sawa, uweze ukamchagulia mtu si anatoa hela yake.
Subiri nikwambie Zuu, tunachotakiwa ni kusapotiana.
Ehe.
Msapoti, sikiliza mtu msapoti hapo.
Sio lazima kumsupport mtu, it's not an obligation. Kusupport ni vizuri, lakini sio lazima.
Haya, tufanye hivi, labda wewe nimekutana na page yako labda ina followers 120, ndio umeanza kujitafuta.
Mm. Mm. Mm.
Tukiwa kila mtu anakuruka kama hivyo, anakuchukulia hivyo, huwezi kukua.
Mm.
Lakini subiri,
Na huwezi ukakua kwa kutegemea watu kusupport, utakuwa from your hard work.
Ndio hivyo, unajituma, unaposti, unatafuta mzigo mzuri.
Si ndo unaposti, lakini sio lazima mtu kwa kusapoti out of pity au out of sympathy.
Sasa huwezi kunijudge ukanichukulia kawaida kwa
Na hiyo uweze ukasema eti ni kitu ambacho jamii imenormalize. Hapana, kuna watu wengine wananunua watakuamini, kuna wengine hawatanunua, na uweze ukasema it's not a normal thing kwa sababu hajakuamini. Ni haki yake kuwa na trust issues.
basi at least yes, fanya hivi, uko sehemu gani fulani, mpe kama una boda delivery, mpe alete. Kisha ukishaletewa mzigo utalipa, lakini at least umempush yule mtu amekua. Lakini kuna mtu anaweza kuahirisha kuchukua kitu kwa mtu kwa sababu tu ameona labda huyu mtu hana followers au nini, yani anamchukulia poa katika udogo, umeona? Na wakati yule mtu ndo anaanza kujitafuta, umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu mimi sipendi.
Mimi sijakataa, ni kitu wewe ambacho upendi, lakini haimaanishi something that society wamenormalize, lakini it's not normal.
Labda mimi sipendi.
No, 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 it's normal.
Wamenormalize.
It's no, bwana, it's normal.
Bwana mimi sitaki.
Kweli it's normal. Kama yani kitu unataka kutoa hela yako na kinakupa mashaka, una haki ya kuwa na mashaka. Sio kwamba hutaki kuwa na mashaka. No, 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 yani ni haki yako.
Basi tufanye hivi, omba delivery.
Ukiamua kumsupport, that's well and good, very well and good. Na hata Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hilo. Lakini sio lazima, mdogo wangu. Unaona? Unajua swala la wizi wa mitandaoni sasa hivi ni very common.
Aomba delivery uletewe, utalipa mzigo ukishakufikia, labda kama mkoani hapo, mtume hata ndugu yako.
Ah, sasa unakuta mtu yuko mkoani. Mimi msije mkani quote wrong kwamba sitaki watu wenye account ndogo wasapotiwe. Yani I support that 100%. Mimi mwenyewe nilianza from zero mpaka hapa nilipo, lakini sio obligation ya kila mtu, umeelewa? Yani sio kwamba it's not something that's normal. No, it's normal. Ukimsupport very well and good, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakuzidishia, umeona? Lakini pia ukiwa na mashaka, ukiwa na second thoughts, alitapeliwa, yes, uweze ukamlazimisha huyo mtu eti ngoja tu ninunue kwa sababu ni akaunti ndogo tu tuisapoti tu.
Kuna watu unakuta labda alitapeliwa,
Hamna, it doesn't work that way, it doesn't. Kitu kingine ambacho I think jamii imenormalize alafu it's not normal ni mtu ambaye aliyesoma kuonekana kama ana akili, alafu mtu ambaye hajasoma kudharaulika na kuonekana kama vile unajua nini wewe na hujasoma, of which yani it doesn't work that way.
hana akili. Hapana. Kwanza akili za darasani hazihusiki kabisa kwenye maisha ya kila siku.
Na ndio maana kuna IQ na EQ, unaona? Kuna emotional intelligence na intelligence quotient. Yani intelligence ambayo ya darasani ambayo ni IQ. Unasikia mtu anaweza kawa na IQ kubwa lakini ana EQ ndogo. Umeelewa? Kwanza watu wana IQ kubwa huwa na tabia ya kupanic. Yaani hawezi aka make decision yani ile ambayo mpaka asema huyu mtu ni mzima, kwa sababu huwa yeye ni mtu wa logic. Umeelewa?
Kwanza
Analazimisha vile anavyotaka na maisha yaende vile vile.
ndio maisha yaende.
Kwa hiyo unaweza kuta mtu hajasoma lakini ana EQ kubwa.
Si mimi EQ hapo. Na fit in kwenye EQ.
Anti EQ. You understand? Kwa hiyo unaweza kuta mtu hajasoma lakini ana EQ kubwa. Yule mtu hata kwenye decision za maisha yake, utaratibu wa maisha yake, kwenye kupanga maisha, sio biashara nini, unaweza kuta anafanikiwa kuliko huyu mwenye IQ.
Of course ndio ilivyo.
Kwanza
Yaani watu wengi waliokuwa wanafanikiwa shule, I mean wana akili shule. Asilimia kubwa, though sio wote.
za maisha.
Kuna watu walikuwa na akili shule na anatoboa hata kimaisha, lakini asilimia kubwa wale waliokuwa katikati tu unaweza kumkuta katika maisha yani yuko mbali sana. Though shule ni kitu cha msingi jamani. Ujue mtu aliyesoma na ambaye hajasoma hata katika maongezi, hata tuna mambo ya kuendesha maisha, hata maongezi au mtu ambaye hajasoma kuna vitu anavifanya, unajiuliza hivi huyu ana akili kweli?
Tusome jamani, tusomeni jamani. Ndio tunakuja kwenye point ya EQ. EQ inajumlisha mpaka malezi, shogangu.
Sasa hao shoga yangu wanakuwa hawana EQ na IQ wote hivyo wote wamelaka. Kwa sababu kuna watu wewe TikTok anaweza kufanya hilo jambo wewe ukajiuliza hivi huyu hapa right, kama angesoma huyu angefika mbali, hata hichi anachokifanya asingefanya, ni ujinga. Lakini unakuta mtu kakimbia shule darasa 7, sijui pia elimu inahusiana na kuwa na haiba, yani tusome.
Tusome jamani, tusome, tusome. Lakini mimi ninachomaanisha tu jamii isije kadharau watu kwa sababu kuna watu hawajasoma lakini they are very good and well.
Jamii
Yaani akili zake ziko kichwani.
yeah.
Mpaka unasema huyu mtu angesoma huyu angekuwa mtu mbadi sana.
Angekuwa mbali.
I think jamii ingewapa nafasi watu ambaye hawajasoma pia wapewe nafasi, wasikilizwe, Just because hawajaenda shule haimaanishi kwamba hawajui kitu.
Kuna mtu hawezi kushauriwa na mtu ambaye hajasoma. Unamshauri nini wewe?
Wapo. Hujasoma eh.
Chukua, changanya na vyako, vitakufaa mbele.
Kwanza watu wana IQ kubwa ndo wanaongozaga hata kujiua. Kwa sababu they can't solve their problems. Yaani wanategemea kila kitu kiende kwa logic. Thing ambacho jamii ina normalize and it's not normal.
Ndugu, kuishi kwa watu sio kwa ubaya, lakini watu wengi wamenormalize ndugu kwenda.
Ndugu eh? Kweli.
Mfano, mtu ndo kwanza kandoa kake kachanga, shangazi wa kijijini kashatua.
Mama.
Haya, sijui shangazi wa kibosho huyu hapa.
Hata amuenjoy. Mwingine tena anajifanya kama kakuletea vimaharage.
Yaani kuna ile katika jamii zetu unajua unakuwa na ndugu, mnaishi kwenye familia, ndugu wengi, ndugu wa mama upande wa mama, ndugu wa ubabani, which is sio kwa ubaya, lakini unless mi naonaga kama labda kama huyo mtu ni yatima mchukue, lakini kama mtu ana wazazi wake, malezi yanatofautiana, mlee mwanao
Yatima is very fine. Alafu ile unavo ile inakuwa kwa mfano household inakuwa na mtoto mjomba wa shangazi wa nini. Unahisi ule mzazi ata concentrate nani? Ata concentrate na kwake.
na kwake.
Unahisi wa kwake atamlea sawa na wa kwako?
Mwisho wa siku unaweza kuhisi mtu labda mwanao anatengwa, anateswa, sio sawa
Hata kwenye swala tu na malezi. Hata kwenye swala ile kukua, kuanzia ukuaji wa mtoto mpaka anakuwa mtu mzima. Mzazi, mtoto aliolewa na mzazi na mtoto aliolewa na ndugu ni tofauti hata kitabia.
na mtoto aliolelewa na labda unakuta wengine mtu hana uwezo wa kumsomesha mwanaye, labda kaombwa na ndugu, mlete nimsomeshe, huwezi kukataa, utaenda.
Ni kweli.
Lakini Mwenyezi Mungu awajalie kama kweli kama mtu huna uwezo, basi sio kwa ubaya, ni sawa, unaweza kuacha watu wakusaidie.
Lakini unaona kuna zile circumstance ambazo ziko out of hand. Ehe. Kuna zile circumstance ambazo ziko out of hand, unasema ehe, kuna wale tu ili mradi tu kaona ndugu tu anakaa mjini tu, ngoja tu nipeleke mwanangu tu.
Kuna watu wengine ni wavivu kulea, nikawakomeshe na wangu waende.
Yani anaona uvivu kulea kwake, it's not fine. Lea watoto wako mwenyewe, shuhudia malezi ya watoto wako mwenyewe. Tena kama watoto wa kike sisi tunakuwaga tuna stage tofauti tofauti pale. Tena sana sana kwenye puberty. Mtoto wa miaka 10 na ngapi kwenye puberty unampeleka kwa ndugu yangu. Yule ulomkabidhi wewe una uhakika atakuwa anaangalia wa kwake na wa kwako sawa sawa? Hamna, yani let's normalize kulea watoto wetu wenyewe.
Lakini pia mimi naona ni kuwapa mzigo wa ulewaji, kwa sababu ndio kuna ndugu wa wanawake wanakuja, lakini asilimia kubwa ya ndugu wanaoishigi kwa ndugu ni upande wa baba ndio wengi. Kwa hiyo unakuta mnampa mzigo yule mama wa watu muolewaji, mnamtafuta tu lawama bila sababu, kwa sababu ndugu anatafutaga umkune tu hata hivi aanze maneno, ana roho mbaya, mke wa fulani, mke wa fulani, sijui ni nini. Sometimes kuishi na mtu ambaye sio ndugu, yani sio ndugu yako ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yaani mtu tu mme wako mmekutana ukubwani, ana matabia yake huko, mtu amelelewa kivyake au umelelewa kivyako.
Sawa.
Sasa wewe ukaishi na mtoto wa mwenzio, alafu una
Alafu pia kwenye yani swala la ulezi, yani mimi I'm coming back to ulezi.
ulezi ni kazi kazi sana
Yani wewe huwezi ukamkabidhi mtoto wako alelewe na mtu mwingine, yani afu yule mtu sawa, kuna watu kweli Mwenyezi Mungu kawajalia mashallah, anaweza akalea hata watoto mwingine kama watoto wake, lakini hiyo usijiwekee 100%.
100%.
Kama una uwezo lea watoto wako. Yani tunaongelea kwa wale wenye uwezo, lea watoto wako, usiwapeleke sio kwa huyu kwa ndugu huyu, kwa lea watoto wako. Kama hauna uwezo au yule mtoto ni yatima, that's another case. Sisi tunazungumzia kuna wale watu wanapenda, yani ili mradi tu, yani wavivu kulea watoto, si achanganyike na wenzake.
Wavivu.
Tujitahidi kulea watoto wetu wenyewe inshallah, na Mwenyezi Mungu atusimamie katika hilo.
Allahumma amin. Awajalie pia wazazi umri mrefu waweze kuwalea watoto wao inshallah.
Ili waendelee kuona watoto wao. Inshallah. I think katika kitu kingine ambayo jamii ina normalize it's not normal, swala la ushirikina. Niseme ni ushirikina, ni waganga. Kama juzi kuna interview nilikuwa naangalia, I think ilikuwa ni TikTok. Unaona? Kulikuwa kuna msanii alikuwa anahojiwa. Akawa anauliza, "Wewe unaenda kwa waganga?" Akasema, "Eh, wewe unaroga, kwa nini nisiroge?" I was like, kwa nini? Subhanallah. Nikawa napitia zile comments. Hivi unajua hamna mtu aliyokuwa anashtuka wala kuona ni kitu sio cha kawaida. Mpaka nikajiuliza, kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida sasa hivi? Jamii inachukulia kama kitu cha kawaida, why? Ina maana
Kuna mtu anaweza kwenda kumroga mtu mwingine tu ili asifanikiwe.
That's, yani, no, yani swala la kutomwamini Mwenyezi Mungu at the first place.
Unajua?
Ukahisi ana mshirika wa kwenda kushirikisha.
Sasa
Unajua dhambi ambayo isamehewi katika madhambi yote ni madhambi gani?
shirki ndo naongea.
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yes. Unless, wallahi huwezi kuamini. Mimi nilivyoona ile video nikasema tu hivi, Mwenyezi Mungu amjalie atubu kabla hajafa.
Ehe, ndo turudi kwangu mimi.
Ehe.
Shirki ni mbaya na ni dhambi ambayo haisamehewi, lakini unajua kuna watu wana kesi tofauti katika maisha.
Exactly.
Sitetei shirki, lakini zuu unaweza kukuta mtu amepewa mitihani, labda alizaa mtu mwanaye mzima ndo
Yusra, kama ni mitihani, ni makadirio ya Mwenyezi Mungu.
sitetei, sitetei, nisikilize.
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo kuna mwingine kapambana mzazi kama mzazi, unakuta kuna muda anateleza, anaangalia mwanangu hakuwa hivi, sijui nini, unaona roho inamuuma, anapambana kila siku, ameenda labda kwa mashehe, inahitaji subra pia, vitu kama hizo.
Roho inamuuma.
Kaenda kwa mashehe, kaenda mwanaye akatibiwe, au kama ni ndugu yake, au kama ni nini, haijafanya kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tusipate mitihani ya kutujaribu kwenda sehemu nyingine ambayo ni nje ya nanili zake.
Sheria zake.
Lakini mimi ninaoongelea zaidi kwa ubaya ni wale watu anaroga kwa makusudi, naenda kumroga mtu fulani, au naenda kuroga ili nifanye kitu fulani mimi nifanikiwe, au nifanye nini.
Nifanikiwe.
Hao sasa ni kesi nyingine zaidi, mbaya zaidi, umeelewa? Ni vibaya, yani sema jamii ndo imeshachukulia sasa hivi kama ni kitu cha kawaida.
Kawaida. Yani it's like people don't believe in God. Katika sisi Waislamu, kuna juzi kuna clip moja nilikuwa naangalia, kuna huyu dada alikuwa anasema hivi, Mwenyezi Mungu sisi ametupa dhikri instead of magic.
Yeah.
Umeelewa? Yaani ule uchawi, vile vitu ambavyo unahisi haviwezekani, Mwenyezi Mungu sisi ametupa adhkari. Fanya adhkari vitawezekana.
Watu wengi unajua hawafanyi adhkari.
Na trust me kabisa, mimi nisha kukutana na mtu akimaliza kuswali moto. Akimaliza kuswali moto na kila siku anakulalamikia matatizo.
Sasa sawa, ndio maana tukasema hivi
Yaani mimi nina hiki na hiki na hiki. Nikaambia my dear, you don't owe God anything.
hivi, unajua adhkari waga inatoa uchawi sana.
Kwanza you don't owe God anything. It's not, yani yeye sio kazi yake. Mwenyezi Mungu ana watu wewe. Ana watu kila kabila, kila dunia. Wewe unahisi wewe Mwenyezi Mungu anatakiwa kukupa wewe. Wewe unatakiwa ubow down. Umuombe unachotaka wewe. Na trust me. Niamini mimi, wallahi nakwambia, watu ambao wanaendaga kwa waganga, watu ambao wanaamini ushirikina, hawajawahi kufanya ibada kile kutoka moyoni.
Ni wavivu wa kufanya adhkari.
Hawajawahi kufanya adhkari ile kutoka moyoni.
Adhkari, adhkari, ibada unakuta mtu anafanya lakini hakai kitako, hakai kitako.
Zinatiaga uvivu, inahitaji muda sana.
Yaani subiri nikwambie tena, adhkari nzuri fanya asubuhi. Yaani wewe kama utaamka kuswali labda nanili usiku kiamulaili chako, au utaamka nini pale, au umemaliza subuhi, kaa kitako, mpe Mwenyezi Mungu hata lisali moja, lisaa na nusu, fanya adhkari, mwelezee Mwenyezi Mungu, ongea shida zako, afu uone kama hajakujibu. Ila mtu anaamka anawenge, anatia udhu, anaswali, anarudi kulala. Wewe, kuna watu wanalia usiku.
Alafu anasema sifanikiwi.
Kuna watu wanalia usiku na Mungu.
Ngoja niende kwa nchiki nchiki bom bom. Kwa njano man.
Na sasa ubaya sasa wa mambo hivi, hata ukipewa havi survive muda mrefu.
They don't. Kama kuna video moja nilikuwa naangalia.
Utasaidika, unaona kabisa mbona nimefanya hivi, labda kama nikutajirika, lakini wewe maisha yako utakuwa mtu wa kumtumikia mtu mwingine ili wewe ya kwako yaende. Na kuna muda vinagoma, labda vinagoma kabisa, lakini ukijiweka kwa Mwenyezi Mungu, kadri unavyozidi kuwa mtu wa Mwenyezi Mungu anazidi kupandisha daraja. Unajua ndio maana kuna mawalii, yaani unakuta wewe ukinyanyua tu mikono ukajaribu tu Mwenyezi Mungu, ni kama mtoto ambaye hamkosei mzazi wake. Kwa hiyo hata mzazi anaona haya kumkatalia ule mtoto wake wakati anamuelezea shida yake. Hivyo hivyo hata Mwenyezi Mungu kuna viumbe wake anajisikia vibaya kumkatalia, anaona haya, kwa nini huyu mja wangu ni mtu wangu sana, anafanya ibada, anafanya, kwa nini mimi nimkatalie?
Na trust me. Anajisikia haya ambavyo wanakuwa na nili.
Kwa hiyo yani tuji nini kurubishe katika adhkari kwa sana, yani sio tu swala, tusiishie kwenye swala, tufanye adhkari kwa wingi.
Sana.
Adhkari ni tiba.
Yaani vile vitu ambavyo unahisi haviwezekani, wallahi kwenye adhkari vinawezekana. Ni kwamba tu watu wanahisi uvivu. Lakini vinawezekana sana tu.
Adhkari inasaidia sana.
Na ukiona umeomba dua Mwenyezi Mungu hajakujibu, Ni kadari.
Ameipeleka sehemu nyingine. Lakini pia Mwenyezi Mungu unaweza kumuomba leo hiki akakihamisha sehemu nyingine.
Akakireplace labda hicho kitu kilikuwa hakina baraka na sasa unakuta mtu ambaye anaenda kwa kanchikinchiki, yeye haamini, yani anataka akipate tu kila kitu hata kama hakina kheri na yeye.
Huwezi kuelewa leo mpaka akipate kila kitu. Huenda hakina kheri. Mwenyezi Mungu kama umemwomba kitu ameona hakina kheri, anapeleka mbadala, au kinaweza kikawa na kheri lakini hajajalia sasa hivi kitimie kwa sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuacha dua yako hajaijibu. Itapelekwa siku nyingine, utakuja kujua huko mbele.
Juzi kuna maidha nilikuwa nasikiliza ya shehe mmoja alikuwa anazungumzia hivyo kuhusu kujibiwa dua and stuff, akawa anasema hivi, katika dua ambayo Mwenyezi Mungu haachi kuijibu ni dua ya kujiombea za kupunguza adhabu za kaburi na dua ya ukiomba janna. Kwa hiyo yani katika swala zetu tujitahidi sana kumwomba, yani Mwenyezi Mungu hiyo waga haijibu. Vingine asipojibu ina maana ni either zimepelekwa sehemu nyingine, unaona, au zimebadilishwa, au ilikuwa haina kheri na wewe, au amekusubirisha akupe bora kuliko ulichomuomba.
Haina kheri.
Lakini dua ambayo lazima Mwenyezi Mungu aijibu ni ukimwomba Mwenyezi Mungu pepo. Kwa hiyo tujitahidini sana, tujitahidini sana ndugu zangu kumwomba Mwenyezi Mungu pepo, kwa sababu hizo dua zinajibiwa.
Kitu ambacho jamii imenormalize ni kujaji mtu kulingana na kabila lake. Mfano, mtu labda jamii fulani au watu wa kabila fulani wana tabia fulani, kwa sababu tu alidate na mtu au wanasikia majority wana tabia hiyo, mtu anakwambia mimi siwezi kuoa mtu kabila fulani kwa sababu hao watu wana tabia mbaya sana.
Umenigusa mshono.
Tunatofautiana tabia, usimhukumu mtu, tabia ya mtu ni
Alafu tabia ya mtu ni mtu, so the whole society. Alafu mioga nasema hivi, tabia waga imegawanyika kutokana na mazingira. Umeelewa? Kuna mtu ana tabia fulani kutokana na mazingira alotokea.
na mazingira fulani.
Ina maana hayo mazingira ina include alikutana na kina nani, amekuwa na kina nani. Ina maana hiyo ni tabia yake. Yale mazingira ndo amemshape yeye awe hivyo. Huwezi kusema eti kabila fulani wote wako hivi. Hapana, kwanza mimi tu wazazi tu na mimi na wewe ni tumbo moja, lakini mimi ninaweza mimi nina tabia tofauti ya kwako.
Usibebeshe watu wengine mizigo ya watu wengine.
Na tumezaliwa baba mmoja, mama mmoja na tumelelewa pamoja.
Mama mmoja. Kweli.
Sasa sembuse you are talking about the whole community. Kabila lote liwe na tabia hiyo, no thank you. Ni tabia ya mtu.
Kama mtu ulipendwa na kabila fulani, mtu wa kabila fulani, japokuwa unakuta labda ni asili, lakini huwezi kuwajaji watu wote wako hivyo.
Ni tabia ya mtu. No, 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 no. Ni tabia ya mtu na mazingira alokulia, alolelewa. Wewe tabia ya nyumba hii eti ifanane na tabia ya nyumba hii na nyumba hii na nyumba hii. No, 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 no thank you. Haiwezekani. Kuna zile tabia za general, labda kuna eneo fulani unasema lile eneo wale watoto labda ni vibaka. Unaona, that's general. Na haimaanishi wote ni vibaka. Kuna watoto ni tabia nzuri, lakini kwa sababu yale maeneo labda yamekaa hivi hivi, ukipita ni hatarishi, unaona, ndio inaweza ikatafsirika hivyo. Lakini swala la tabia ni mtu mwenyewe, yani it doesn't have to do na kabila la mtu, sijui kwa vile hao wako hivi hivi hivi. No, thank you.
Labda usioe mtu fulani ana tabia fulani, au mtu ni kabila fulani.
Usiolewe na hii kabila, watu wa Kandaziwa wako hivi, sijui watu wa wapi wako hivi, watu wa kusini. No, no, no.
Sio wote.
Ni tabia ya mtu. Na inaweza kuwa labda ile tabia hiyo kabila, afu hivi kuna kabila ambao wagalinaga sifa mbaya.
Yapo tunatofautiana. Kuna wengine unakuta anapewa sifa mbaya ambayo haivumiliki. Unajua kuna sifa zingine mnapewa kabila fulani, labda mnaambiwa kabila fulani waga wajeuri. Si bora uambie mjeuri kuliko uambie una tabia mbaya.
Yani.
Hujatulia, kabila fulani hawajatulia, hiyo ni sifa mbaya.
Leo tumeamka kuwatetea wenzetu.
Unawapakazia wengine ambao hawana. Aya, lakini pia kitu kingine Zuu, kuna watu wengine anamhukumu mtu fulani, labda wewe una tabia mbaya, nakimbilia kwamba mzazi wako hajakulea vizuri. Yaani kuna wazazi wengine hawajuagi kulea watoto wao. Kumbe wewe umelelewa vizuri tu na mzazi wako, umekuja huku chuo umejichanganya na watu wengine, ukaanza kukopi maisha ambayo ulikuwa huishi kule kwenu. Kwa hiyo usiende moja kwa moja kumjudge mtu tabia yake ukaipeleka kwa kumhukumu mzazi wake kwamba hajamlea vizuri au nini.
Ni kweli.
Sio. Kwa hiyo ni tabia tu ya mtu. Though kuna wazazi kweli unaona katika malezi kuna sehemu labda kazingua nini kidogo, lakini asilimia kubwa wazazi wanalea watoto wao vizuri kabisa.
Ndio maana unaambiwa hivi katika vile unaambiwa vile mtoto anavyokuwa, kuna ile wanaita subconscious mindset.
Yaani vile mtoto anavyokuwa, unavyomlea, labda kama ni mtoto wa Kiislamu unatakiwa kusoma Qur'ani, labda kama ni mtoto wa nanilio wa Kikristo unatakiwa kwenda jumuiya nini. Yaani vile vitu vina stick into mind ya yule mtoto. Hata kama ndio maana ni mtoto vile anavyokuwa, yani kuna mazingira lazima utaki kuangalia hiki. Unaona wazazi wengi wanafanya hivyo. Kwa sababu hata kama yule mtoto akibadilika, lakini kuna vitu ambavyo vimesha stick kichwani tangia yuko mdogo.
Kichwani mwake.
Yes. Hujua kuona mtu labda ile muda wa puberty labda ndo anabadilika na kuwa hayawani, lakini anasema oh, si mtoto wa shehe huyu. Lakini baadaye yule mtu anakuja kubadilika kwa sababu ya yale malezi tangia yuko zamani. Mimi katika kitu kingine ambayo jamii ina normalize, lakini binafsi naona it's not normal. Na sijui kama I'm the only one ambaye naona it's not normal. Watu wengi pia wanaona it's not normal. Lakini kuna part of jamii pia inaona it's normal.
Kitu gani?
Kutukana. Ehe,
Sio kawaida kutukana.
lakini kuna watu pia wanaona kawaida. Yaani kuna watu ambao they are used to curse. Unaona? Labda hata kajigonga bahati mbaya ametukana. Unaona? Basi unajua saa zingine kuna maumivu ya vumiliki kama umejigonga sio kwenye kona ya kitanda kweli anauma, lakini sasa kama ushajijengea ile tabia ya kutukana tukana unajikuta unatukana, unaona? Kuna yani kweli yani maumivu.
Tena wanaimodify, wanatukana kwa Kiingereza ili kuficha kaukali kama maneno, lakini ndo tusi ushatukana.
Yeah, sasa kwa Kiswahili ndo inakaa vibaya zaidi.
Alafu lakini sasa ujue kuna ile hata wewe kama ni Muislamu, hata subhanallah umeshtuka haba hivyo, Mkristo Jesus, mkumbuke Mungu wako.
Kama Mkristo hata Jesus.
Kwa nini yani, kwa nini utukane?
Kwa nini natukana? Ukiachana tu na hivyo, achana na hiyo scenario, labda mtu kajikwaa akafanyaje. Kuna watu kutukana ni kawaida. Yaani unakuta hata in normal conversation mtu asema yule sijui ni nini, unaona anasema ni neno zito mpaka unajiuliza hivi huyu yuko sababu, na saa zingine unakuta mtu unamheshimu ujue.
Ukikaa na watu wanaojitambua na kuona hauna akili timamu
Yani unaonekana yani you look ghetto, yani you know, sawa tumeelewa tofauti, lakini ni swala la kutukana, yani when it comes to manners you look ghetto.
bila sababu ya msingi, sio sawa
Yes, it's not nice. Kutukana it's not nice kabisa.
kabisa.
Tena kwa mwanaume, Mungu wangu.
Si bora mwanaume hivi, mwanamke atukane, si bora mwanaume kutukana, mwanamke ndo unaonekana ni wewe.
Ila kwa mtoto wa kike yani unaonekana kama umechanganyikiwa sijui. Hata mi kwa kweli mi mwanaume anayetukana hapana.
Yes, sio vizuri, lakini angalau
You should have manners. Ni kweli, yani it's not good for both genders.
hivyo mwanaume na mwanamke sio kabisa. Ehe,
Yani it's not too good for both genders. Wewe jitahidi tu usitukane. Yani katika conversation, yani hata ikitokea, alafu unajua watu ambao wamezoea kutukana tukana, saa zingine anamtukana hata mtu ambaye anaheshimiana naye.
Alafu anaanza samahani, limenitoka.
Sasa what for? Yani kwa nini unajizoesha maneno ambayo hayana maana sana? Na hata akiwa na maana, maana yake pia ni mbaya.
Ni mbaya.
It's not nice, unajishushia heshima. Kwa hiyo tujitahidini kama waweza hata kumtaja Mwenyezi Mungu, can just scream quiet in peace without cursing. Okay.
Unaugulia tu kama ulijigonga.
Namna hiyo kimya kimya, kuliko kuanza kutukana.
Au kuna wale akishtuka, mama yangu, bora mama yangu, yaani bora useme tu mama yangu. Kama kwa nini utukane?
Yaani issue ni kwenye kutukana.
Wewe shtuka tu mama yangu.
Mi sipendi watu wanaotukana jamani.
Kwani nani anayewapenda?
Mi hata najua huwapendi, lakini mi wananiuzi sana.
Me too, me too.
Yaani huyu yani kama mpaka nasema huyu vipi?
Kuna watu hata mtu anajisahau eti DM anahisi kama amekuzoea, anafika na tusi.
Eti anasema tu ile kitani, yani wewe nani wewe.
Wewe kitu fulani, mimi usinitukane.
Mi kuna mtu nishawahi kumchamba, hey, nikamwambia my dear, you're just a stranger from Instagram.
Hata mimi nawakumbuka.
Know your boundaries.
Huwezi ukafika, huwezi ukafika unaanza hata kama kiutani, na hata kama unaweka na cheko mbele, lakini usimtukane.
Uweze ukakurupuka tu eti ha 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 wewe nani? Ah, no thank you. I'm not unanili utani wa matusi. No thank you.
Hatujazoeana.
Hata kama tumezoeana, mimi I have boundaries.
Hata kama mimi tu siwezi kukutukana wewe.
Uweze ukatoka huko ulikotoka eti uanze kunitukana wewe si no, no, no. Hata kama toka kwenye utani, kwani unitukane wewe?
Kwa nini nitukane? Sio sawa. Sio sawa kutukana.
Kwa hiyo yeah, jamii, kuna baadhi ya jamii wamezoea, lakini I don't think if it's fine and it's normal. Kama kwa nafasi unaweza ukaacha au ukapunguza, nahisi itakujengea heshima zaidi. I think you should stop. So kupunguza, acha, usitukane, acha. It's not nice, acha. Another thing ambayo nahisi jamii imenormalize that's not normal, ni kumpima mtu thamani yake.
Yaani kumpima mtu thamani yake kutokana na vitu anavyovimiliki. You understand me? Yaani mtu unachagua huyu nimpe heshima kwa sababu nimemwona na hiki na hiki na hiki. Lakini kuna watu yani they are so private. Yaani huwezi ukajua. Unaweza ukamdharau kumbe ndo ambaye unatakiwa umuheshimu. Na yule ambaye unamheshimu kumbe I think unatakiwa tu umheshimu kila mtu, tuishi mazingira tu ya kuheshimiana. So kwamba yani mtu unamthamini kutokana huyu ni fulani ana hiki au huyu ni fulani kwa sababu ni fulani ana hiki.
Baba alishawahi kuniambia hivyo, tafuta hela, ndugu na marafiki huwa wanakuja tu. Unajua unaweza ukawa katika familia wanakuchukuliaga tangu unakuwa usaidiwagi na watu, utafutwi na ndugu zako, lakini ukaja kujipata watu wanakujaga automatic, alafu mtu anakwambia yani waga nakupenda kwa sababu anakuona
Kwa sababu jamii imesha normalize kuna nili watu wenye vitu ndo wana thamani.
ndo ana thamani. Yes,
Kama mtu ana pesa ndo ana thamani, kama hana pesa hana thamani.
it's either kwenye haya maisha nilivyoona, it's either uwe na pesa au uwe maarufu, una fake tu vitu, unakuta watu wanakupenda, nakupenda sijui nini, lakini unakuta huko nyuma hukuwahi kupendwa na watu au kukubalika, sijui hata achana na mitandao sio tusema labda walikuwa hawanijui before au ni, lakini hata familia zetu hizi ndugu, unakuta ndugu wanampenda yule ndugu ambaye ana uwezo, ndo anamuona huyu.
Of which is not normal. Yaani tunatakiwa tuheshimiane tu regardless mtu anacho hana, we are all human beings.
Tupendane,
Na ukizingatia kwanza, nilikwambia hata hii point mwanzoni, yaani mtu alioishi sana duniani labda kaishi miaka 80 au 90. Maisha marefu ni maisha ya barzakh na akhera. Watu kama kina Nabii Suleiman walikuwa matajiri wake sijui elfu ngapi, lakini mpaka leo wako makaburi, yaani mpaka tunavyoongea wako makaburi. Hata kiama hakijafika. Yaani kwa ni maisha mafupi sana. Just live nice. Usimdharau mtu, tuheshimiane, tupendane, let's be kind.
Tupendane.
Yes, yaani usione labda huyu ni fulani ndo nimpe heshima, huyu kwa vile ni fulani nisimpe heshima hii, hapana.
Kitu kingine ambacho jamii imenormalize na sio sawa, it's not normal, mwanaume kulia, mwanaume kuexpress feelings zake.
It's not normal. Mwanaume kuexpress hisia zake.
Wanaume wanajulikanaga kama ni viumbe strong, akati shida umkuta yoyote.
Strong creatures.
Unajua mwanaume anaweza sema mwanaume mpaka umuone analia ujue ana mazito, umeelewa? Unakuta anakusanya vitu vingi moyoni, kuna muda moyo unashindwa kuvibeba. Sasa namna ya kuvitoa ni labda alie au nini, unamkuta mtu analia. Sasa wenzia wewe sio wa kiume wewe, sijui ni nini.
Yaani kama vile mwanaume unalia, mwanaume jikaze bwana.
Mwanaume unalia eh? Na wakati
Lakini mimi jamani, kwa kweli mwanaume analia pia mimi kwa kweli simtaki.
kuna muda kuna mtu anapitia scenarios ambazo
Ah, bwana kama mwanaume jikaze. Yaani mimi kuna hiyo point ni kweli, I know it's not normal. Lakini mimi binafsi, yani sio ndo ubinafsi, sio I'm being selfish. Unajua kama wewe ndo mwanaume, you are supposed to lead me. Tatizo limekukuta, unakuja kwangu unalia.
sasa wewe kuna utofauti wa kulialia na kulia.
Mimi nisikilize, tusikilizane. Wewe unakuja kwangu unalia, labda yamekushinda. Wewe unategemea mimi binafsi ambaye nakutegemea wewe. Haya, mimi nitafanya nini?
Na aya, subiri nikwambie, ndio ubinafsi wenyewe.
Unakuwa kama vile una
Wewe yakikushinda, subiri nikwambie Zu, wewe yakikushinda, japokuwa mwenyewe sio mtu wa kulialia ovyo, lakini yakikushinda hamna muda machozi yanakutoka una
No, kulia, you are allowed to cry. Lakini crying in front of people au ile kulalamika, that's weakness. Jamii, unadhani wanaume waga wanalii bwana, wanaliaga chemba.
sasa mimi ninayoongelea sio wa kulialia ovyo labda mbele za watu. Kuna ile tu mtu labda yamemkuta mazito, amevumilia mengi, ameshindwa. Sasa analia, anaweza kulia hata mbele ya mwenzie, labda rafiki yake wa kiume, au labda analia mbele ya mke wake, mtu anamchukulia kama ni dhaifu, umeona? Au mbele hata kama ya washikaji wake wenzie, anawaelezea labda anayopitia, au kuna muda mtu hayuko sawa, analia.
Mi nahisi kila mtu anatakiwa apewe room ya kuexpress feelings zake, whether it's crying kwa namna ambayo ataona yeye ni sawa, lakini when it comes to a man lazima kuwe kuna limit.
Ewa.
Trust me, lazima kuwe kuna limit.
Sasa si ndio halii ovyo, analia mara moja, yamemkuta labda ni mambo aliyokusanya mzigo wa muda mrefu.
Ehe.
Subiri nikwambie.
Na hiyo limit inategemeana pia. Unaenda wewe kama mtoto wa kiume unalia, unamlilia nani? Unamwelezea nani? Ukienda kumwelezea mama yako, mama yako it's very fine. Mama yako hawezi kuona kama the ship is sinking.
Sasa wewe nikuulize, wewe unaweza kumkuta mwanaume analia mbele ya kundi la wanawake hata kama ni marafiki zake?
Kuna jamani, kuna hali hivyo, lakini kuna wanaume yani anakuzoea kiasi kwamba ana feel comfortable hata yeye kulia mbele yako au kuja kukuelezea shida limemkuta hili.
Mwanaume halii hivyo. Sasa si amemkuta, sio mara.
Mimi ndo maana anasemaje, tuongee basi mmoja mmoja, unanisikiliza?
Subiri nikwambie, mimi kwa mimi ninavyokielewa. Ehe.
Kwa mfano mimi binafsi ninachomaanisha ni kwamba mwanaume mimi akinililia it's fine, unaona, lakini kuwe kuna limit, kwa sababu yani mimi nikimwambia, nikionyesha kwamba it's very fine kwangu, ina maana ataona it's very comfortable kwenda pale ku show emotions, kuonesha kwamba hili likinikuta mimi I have shoulders to cry on. Sasa mimi kama mimi namtegemea yeye as a man to lead me, unaona, ananiogopesha, unaona.
Ehe, ndo tu.
Tuseme labda kapata hasara labda kazini, umeona, anakuja, wewe mke wangu tumepata hasara moja mbili tatu, yani sijui nafanyaje, si hivi,
Sasa hiyo haitakiwi hivyo.
Umeelewa?
Ona.
Nisikilize sasa, naendelea kutolea mfano hii, amelia. Haya, kwa mfano mimi hapo, unaona alivyonililia, unaona? Labda hapo let's say the next 2 months tunatakiwa tulipie kodi ya nyumba, inatakiwa kodi ya nyumba Sasa ametoka, hajaongelea kodi, lakini ametoka kulia, labda akapata hasara kazi, labda something happened kimemuumiza, amekuja kunililia.
Sina kodi.
Alafu tunajua kabisa ndani ya miezi miwili tunatakiwa tulipe kodi. Wewe unahisi mimi nitafanyaje? Nitaogopa.
Haya, tuongee, nikuulize swali.
Lakini angenyamaza tu, hata kama akipata hela kuja kulipa hiyo kodi.
Nikuulize swali, nikuulize swali. Mwanaume kuvumilia na mambo yake yamemkuta, ana kazi ya kukudanganya. Yaani anakupa matumaini ambayo ni ya uongo, au mtu ambaye anakuambia yaani nimepitia kitu fulani, labda imekuwa mtihani kwangu, tulipanga kufanya kitu fulani lakini we can't make it kwa sababu imetokea loss, labda ni nini.
Mitihani yake.
Wewe unamtaka yupi? Mtu ambaye anakudanganya, yani chenga chenga nyingi, hata kama imetokea kitu anaona kabisa hakiwezekani.
Mimi yani I just prefer ni just don't speak, usiongee tu. Yaani usiongee.
Aya, alipanga kufanyia kitu fulani ndio imeshindikana, sema imetokea bahati mbaya au kodi au nini whatever.
Imetokea bahati mbaya, you can say, yani unaweza kusema tu mke wangu labda sasa hivi sijafanikisha. Lakini sasa kwanza, oh, ikaenda ikarudi, nikadhulumiwa na John, nikadhulumiwa na Hasani.
Kwa mimi ninavyoelewa, kwa mimi sijui. Lakini sometimes tunahitaji watu ambao utakao muelezee. Sio kila kitu utakibeba mwenyewe, umeelewa? Mwanaume kulialia mbele ya watu ndo udhaifu.
Mimi namaanisha hivi, hujanielewa Yusra. Namaanisha hivi, mwanaume kulia it's fine. Sema analia kwa nani?
Si ndio? Ndo ninachokwambia, ndo ninaporudi hapo. Mwanaume kulialia hovyo ni kitu kibaya, au kuwa anaelezea kila mtu, yani nimepata loss sijui ni nini. Lakini sometimes tunahitaji watu ambao watatu comfort. Umeelewa?
Ndo hao watu kina nani?
Ndo sasa ehe, si ndo naendelea. Mfano mume wako labda hanaga kawaida ya kukaa akaelezea mambo yake, lakini hili limempiga sehemu mbaya, alafu labda amepitia wakati mgumu, anatamani kushare na mtu ili apate tu ile comfort, anakuja kukuelezea wewe. Umeona? Ni sawa, kwa sababu hana kawaida ya kulia, hata kama utaogopa, lakini ni namna na yeye ya kuheal. Kwa nini yeye aumie ndani kwa ndani, akae anakufa ndani kwa ndani, na wakati kuna mtu wa kumwambia yeye ni mke wake? Kwa nini asikwambie
We, mimi na wewe hatujaelewana. Mimi sijakataa kabisa.
Ndo amekuelewa.
Nimesema it's very okay mwanaume kulia.
Wewe umesema kukutisha, asikutishe.
Lakini no, ndio maana nasema hivi it depends. Analilia kitu gani na anamlilia nani? Unaona?
Ndo wewe mke wake au mama yake.
Kuna vitu ukimwambia unajua kabisa hapa nikimwambia mke wangu nitamtisha. Kuna watoto hawajaenda shule, niende nikamwambia sio kufa, ila nenda kamwambia mama yako huyu usimtishe.
Sasa afe. Afe na ya kwake moyoni. Nakwambia tuogope wote, tutafute namna. Kwa nini nikae mimi ndo nibebe mzigo wote eti naumia naugua ndani kwa ndani eti kisa mimi ni mwanaume? Nalia tu, tumepata losi mke wangu kwenye kale kakikoba ulikovunja, tulipia watoto ada. Yaani sio kwamba eti mimi ni mwanaume ndo niumie ndani kwa ndani nisimuogopeshe mwenzangu. Ikifika muda unatakiwa kuogopa, tuogope. Mbona mimi nimeogopa? Tuogope.
Mimi siwezi kukaa na beba eti mzigo kwamba mimi jamii itanionaje, itaniona dhaifu, nisilie. Mtu kulialia ovyo ndio sio vizuri, lakini amenikuta.
Na mwingine kwanza ukimpa hiyo chance ya kulia mara ya kwanza ukakivunja na hicho kikoba chako ukamsaidia majukumu.
Lia tu. Sasa inategemeana.
Hey, utakuja kunieleza.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie, inategemeana. Sijui nisemeje. Siku nyingine sina, kwani si sina. Lakini sasa amemkuta yeye aende akamuelezea, shit happens. Yeye amemkuta huko, kapata loss, kafanya nini asilie.
Mimi sijakataa, lakini ninachosema hivi inategemeana anamwambia nani, na hiyo isiwe often, isiwe often.
Ndo wewe mke wako. Na mimi ndo nilichokisema, ila kuna ile tu moyo umezidiwa, mtu anahitaji kulia lia. Yaani hata ukitaka nikusaidie tupige nduru, tutalia wote.
Mi kama unajua
Ui, tutalia wote, kwa sababu mtu apeleke wapi matatizo yake. Sisi tu Zuu.
Kama kilio unajua kitanitisha mi bwana, usilie.
Mimi mwache kwa sababu wewe pia nitakufuata labda Zuu nakwambia mimi na
Alafu pia sikia nikwambie, unajua wanawake, jinsi wanawake tulivyoumbwa. Kwa mfano wewe ukisema umeolewa au ukisema ni you have someone, umeona? Na sisi waga tunatafuta, ndio maana unakuta mara nyingi mwanaume ana umri mkubwa, mwanamke ana umri mdogo, umeelewa? Kwa hiyo naturally men are leaders, umeelewa? Sisi mwanamke tunakuwa tunatakiwa kufollow the lead. Kwa hiyo unajikuta unamwamini huyo mtu, umempa huyo mtu maisha yako, umeelewa?
hapo unamkuta analia.
Yani umeelewa? Yes. Kwa hiyo you see how it sounds. Yes. Yani kwa yani unatakiwa tu ujikaze. Angalia, nikimwambia mke wangu simtishe.
Hamna. Mtume mwenyewe alilia alivyofiwa na mtoto wake. Kwa hiyo kuna muda moyo unazidiwa.
Sasa ndo tunasemaje kulia kama swala la kufiwa, it's very fine.
Sio tu kufiwa. Kuna mtu mwingine mwanaume anafiwa and halii, lakini unaweza kukuta kuna kitu kikamuumiza.
Ndo nasema scenario kama hizo it's very fine, ni sawa kulia.
Zuu yanapokukuta hayachagui ulie kitu gani. Wewe unaweza kuona kufiwa ni kitu kikubwa, kuna mwingine ni kikubwa lakini yani jinsi anavyokuwa haelewi, amechanganyikiwa, hata machozi hayatoki. Kuna vitu vingine anaweza vikamkuta anashindwa kuvumilia, machozi tu yanamtoka mtoto wa kiume. Unakuta tu anaweza hata asitoe sauti ila machozi tu, yani imeniuma, imeuma sana. Umeelewa? Kwa hiyo kama ndo njia yake ya kunanili kiku.
Mimi naona kwa kweli mtoto wa kiume ajitahidi labda kwa mwaka alie mara moja au ndani ya miaka 2 alie mara moja.
Kuna wengine mtoto wa kiume hatakiwi kulialia ovyo, huo ni udhaifu.
Kwa sababu utamdharau kwanza. Leo anakuja yani mke wangu, kesho mke wangu, utasema hivi mimi nina mume humu ndani.
Ndio nakwambia hatakiwi Ona, hatakiwi kulia ovyo ovyo, ndio tunachokisema. Lakini pia moyo unapozidiwa,
Mimi naona yani it's very safe kwa mtoto wa kiume, yani kama bado wazazi wako wako hai, mama wako yuko hai, na kama una
sasa akaanza kumwambia mama yake wakati ni mambo yenu ya familia. Yaani ana mke aanze kumuelezea mama yake, mama eti kisa amekuogopa wewe mke wake.
sasa yani sasa kama hilo jambo labda unaona kabisa nikimwambia mke wangu italeta utata au nitamtisha, nitamuogopesha.
Utata gani bwana? Mimi tulie tu wote, tuogope wote basi.
Mimi kwa kweli kutishwa ndo kitu sipendi.
Haya, ila ndo.
Si bwana nikaangalia horror movie.
Okay guys, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tunafurahi kuwa na nyie kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Msisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment tupate kujifunza vingine ambavyo hatuvijui.
Kulike, comment. Tutakuwa tunasoma comments zenu inshallah na tutawajibu tukipata nafasi.
Yes.
Thank you very much. Ulikuwa na Zulekha pamoja na Yusra. See you next time inshallah. Bye bye.